Hata wanawake wote wawe wameisha, hawezi kuwa na ipi. Ndivyo ambavyo mpendi. Utakuwa umeona vibaya. Na kwanza Alvina na mpenzi wake, na inavyoonekana wanaishi pamoja.
Kweli?
Ndiyo. Nisikilize Lili. Sijui unanionaje. Lakini rudia tena ulichokifanya nje, uone kama utakuwa salama.
Kwa nini nilalamike? Nachomshukuru Mungu ni kuwa nimepata mwanamke mzuri kama Viola. Mwanamke ambaye ananiweka wazi kuwa yupo na mimi na sio kunificha ficha kama siri. Wewe ni mwoga, huwezi kutake risk. Na ndio maana muda wote unahofia matokeo na hujapiga hata hatua yoyote ile.
Neli, nisingekuwa na take risk, basi nisingekuwa hapa.
Tofauti na kazi, hakuna kitu kingine kabisa. Kwanza sijui kwa nini tunazungumzia haya wakati tayari mimi na wewe tumeshaagana. Mimi nenda nitalifuata ile faili baadaye.
Lakini hajatupa uhakika wa bonus kama awali. Mwanzoni alisema kabisa kutoka kuna bonus, lakini sasa hivi hajasema chochote kile.
Nimefikiria na kuona ni bora tuzungumze na mambo yaishe, mume wangu, kuliko kukaa na kuwapelekesha mambo kuwa mabaya zaidi kati yetu. Ndiyo nachelewa kurudi nyumbani, lakini sio kwa sababu eti na mwanaume mwingine. Hapana, ni kazi tu zimenibana pale ofisini, na sasa hivi kazi zimekuwa nyingi nyingi sana mume wangu. Kila nikiziba hapa panabomoka pale. Kama leo mradi ambao nimefanyia kazi kwa muda mrefu umepata tena hitilafu, na huwezi amini, sijapata hata muda wa kupumzika.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake
Kumbe ndo maana alikuwa na mudi mbaya leo. Leo mchana kidogo avurugane na Lili. Tena muda wa kwenda kula.
Kavurugwa kweli kweli. Acha tu. Lakini kusema ukweli, alifanya survey nzuri sana. Nzuri sana.
Ana ni mchapakazi mzuri sana. Udhaifu ni mdomo tu.
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Hivi, wewe ndio ulimwambia Ana kuhusu Neli na Viola eh?
Aka. Mimi na Ana tumeonana, lakini hatujaongea kabisa. Kwa nini unauliza?
Tulikuwa tumekaa na Neli tunajiuliza, amepataje taarifa yule? Neli akakushuku wewe, akasema labda mimi nimekwambia wewe umeenda kumwambia Ana.
Hapana, sijamwambia. Mwenyewe nimeshangaa amekuja kunipa habari ya kinachoendelea. Nilishangaa pia. Nilidhani labda Viola amemwambia, lakini Viola amesema yeye na Ana haziivi kabisa. Kwa hiyo hawezi akamwambia mambo yake.
Sasa kajuaje? Mbona mtu anakuwa kama mwanga hivi?
Labda kama aliwasikia wewe na Neli mkiongea.
Wewe ndio umesema sasa, utakuwa sahihi. Kwa sababu hata hizo story wakati tunazizungumza tulikuwa tunazipigia pale nje. Labda huenda kweli alisikia.
Umeona sasa?
Sema yule mshenzi yule. Ah, yule mshenzi anajua kunasa. Kudadadeki ni hatari. Nimemnyoshea mikono hivi juu. Au atakuwa au yule atakuwa na mizimu nini ya kumpelekea story na umbea. Watu sasa hivi au labda kwa siri zenu mkaongelee chooni mwe mnanong'onezana sasa ili asiwasikie. La sivyo nimekwisha.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold.
Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady. Hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata
Neli. Neli.
wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia.
Kwa nini unanikwepa? Hmm? Kwa nini napiga simu zangu haupokei?
Nilikuwa nimelala.
Mapema kiasi kile?
Nilikuwa nimechoka sana ndio maana. Vipi kwani?
Sijui Neli, lakini nahisi kabisa unanikwepa.
Viola, kwa nini nifanye hivyo?
Kwa kuwa unachoka sana, leo tukirudi nyumbani nitakufanyia massage. Niko vizuri sana. Nitakukandakanda mgongo, utajisikia poa kabisa.
Aya, sawa, haina shida. Naisubiri masaji yako sasa.
Madam, habari za asubuhi.
Nzuri.
Samahani, tulikuwa tunaongea kidogo tu kabla ya kuagana na kuendelea na kazi. Si unajua tena penzi jipya, kila muda mnatamani kuonana. Baby, uwe na kazi njema.
Mwanangu nawahi siku hizi.
Weka na mwanamke mpenda kazi utaona. Mwanamke anawaza kazi mpaka usingizini. Badala ya kuote wewe, anakaa anaota kazi. Mtu naamshwa mapema kweli niwahi kazini. Ukiuliza nakwambia yeye ni secretary, anatakiwa kuwa mtu wa kwanza kuingia. Kwa hiyo inabidi tu mtu mnatolewa tu wote unakuja kazini.
Naona nauliza makofi polisi sasa hapa.
Oh, nilisahau kwamba ulikuwa mwenyekiti wa kile kikundi.
Tena mwenyekiti kweli kweli.
Ila wewe unachelewa kunywa mchuzi wa supu, unapoa. Kwa sababu mpo mbali. Mimi chuma niko nacho pale pale nyumbani. Kama alama. Acha tu.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na
Si angebaki tu nyumbani kulala kuliko kuja kulala hapo ofisini. Make siku nzima tangu amefika amelala tu.
Nikikaa nyumbani napata stress zaidi kwa sababu mipango yangu yote iko huku.
Usitake kukaa kama dunia imeisha. Unaweza ukatoka nje ukapumzika. Tafuta kitu kingine cha kukupa hamasa na urudi. Acha kukaa kama umefiwa.
Hili kwangu ni kama msiba. Laiti tu nikipata kitu cha kumfanya Madam Nice abadilishe mawazo na kunipa bonus.
Ana, mradi ukipita utapewa tu bonus, acha kuwa hivyo.
Nadhani nimepata njia.
Leo naonekana kuwa na furaha sana. Una habari njema eh?
Kupendwa dada, kupendwa. Yaani nina furaha sana kwa sababu mahusiano yangu mimi na Neli yanaenda vizuri kabisa.
Hivi Viola, una uhakika Neli anakupenda kweli?
Asingekuwa ananipenda, asingekuwa na mimi. Yupo na mimi hadi sasa hivi, ndio ananipenda.
Nilikuwa nauliza tu kama una uhakika na mlicho nacho, lakini hongera sana.
Asante. Neli ni wa kwangu. Sitamwacha mtu yeyote yule amchukue kutoka kwangu. Namaanisha yeyote yule.
Madam Nice.
Hello Diomba, nikusaidie nini?
Kuna jambo la muhimu sana nataka nikwambie madam. Na uhakika utafurahi kabisa na utanifikiria kwenye kale kabonus kako kale.
Kama umekuja kwa ajili ya bonus tena, Ana, ondoka, niko busy sana leo.
Sio itakuwa hilo jambo, ila sio mbaya kama tukigusia kidogo eh?
Naona nisipokusikiliza huwezi kuniacha salama.
Madam, hivi ulifanya kitu chochote ambacho kilimfanya Jofu akushtukie?
Kwa nini unauliza?
Jana wakati naondoka nyumbani, Jofu aliniuliza kama nilikupeleka hospitali gani.
Sasa mimi hilo inanusu nini? Kakuuliza hospitali, mwambie aende.
Madam, unajua kwa nini aliuliza hospitali ambayo nilikupeleka wewe? Licha ya kuwa kuna hospitali karibu na hapa na anaijua.
Niambie wewe Ana.
Kwa sababu anataka kujua ulienda na kutibiwa kwa ugonjwa gani.
Aya, delivery guy. Umefuata nini leo?
Madam Nice ameniita. Anataka kuniagiza.
Leo na furaha sana. Sitaki kugombana na mtu. Nenda.
Nina uhakika ataendelea kufuatilia. Na ndio maana nimekuja kuambia ili uwe makini madam. Yaani Jofu akijua na mimba yake, hii itakuwa ni shida sana. Eh?
Umesemaje?
Mama!
Msitake kunificha. Nimewasikia kila kitu.
Ana.
Eh?
Ni kweli? Ni kweli ni mimba yangu Nice? Kwa nini hukuniambia Nice? Kwa nini? Nilikuuliza mara kibao, lakini ukasema sio kweli.
Na kwa nini nikwambie?
Unauliza kwa nini uniambie? Mimi ni baba, wewe mtoto Nice.
Hivi wewe aliyekuambia huu ujauzito ni wa kwako ni nani?
Unamaanisha nini? Nimewasikia kwa masikio yangu kabisa. Nimewasikia Nice.
Ana ameropoka. Kama unavyojua naropoka. Na kuhusu ujauzito sio wa kwako.
Sitokuacha niweke mbali na mwanangu Nice. Kwa kuwa nimejua nitawajibika. Na kwa nini kuniambia? Eh? Nilikuwa nakuuliza ukasema sio kweli. Kwa nini kuniambia lakini?
Sikukwambia kwa sababu wewe sio baba wa mtoto.
Nini?
Ndio. Mume wangu ndo mwenye ujauzito.
Nini?
Nimeolewa na nina familia yangu. Na kama ulivyosema, kile kipindi nilikuwa nipo mpweke. Lakini tu ni kwa sababu ya matatizo mimi na mume wangu. Lakini sasa hivi na furaha na amani.
Nini?
Baada ya huu ujauzito, mambo mimi na mume wangu yako sawa na nina furaha. Kama unataka mtoto sana, si ukazae na mke wako?
Mungu wangu, nimeisha. Madam Nice ataniua. Yeye nimeenda kudai bonus na sasa naenda kupoteza kazi. Nifanye nini sasa? Tufanye nini? Na kwa nini Jofu aje ule muda? Ameshindwa kuja muda wote, amekuja ule muda kwa nini? Mungu wangu, tufanye nini sasa?
Nini hiki?
Ana, ndo naenda kula?
Nauliza, nini hiki tena? Mbona mko hivi?
Unajua nilikuwa sijapata muda wa kukuambia. Ana, hatimaye nimefanikiwa kumpata Alvin. Ninamaanisha mimi na Alvin sasa hivi ni wapenzi na tunapendana sana.